Mheshimiwa Stella Fiao, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kata ya Mlowo ni kata ambayo iko katikati ya mji ndani ya wilaya ya Mbozi, lakini kuna baadhi ya maeneo kumekuwa kuna changamoto kubwa ya mawasiliano ikiwepo eneo la Sagamnoti na maeneo mengine ya foresti. Serikali ina mkakati gani wa kurekebisha mawasiliano katika maeneo haya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu mafupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Stella kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma ya mawasiliano. Kwa sababu hiyo basi, mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunajiridhisha kila sehemu ambayo ina changamoto ya mawasiliano, basi tunafika na kuchukua hatua stahiki ili Watanzania wote waweze kupata. Nimwombe Mheshimiwa Stella, baada ya bunge hili tuweze kuwasiliana ili tuweze kuchukua taarifa kamili kuhusiana na maeneo husika, ili sasa tutume wataalamu wetu wakajiridhishe ni nini kikafanyike katika eneo hilo ili kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya mawasiliano. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Je, ni lini serikali itapeleka mawasiliano katika kata ya Masisiwe katika wilaya ya Kilolo, kwa sababu wananchi wamekuwa wakipata mateso makubwa sana, hawana mawasiliano kwa muda mrefu sana?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu mafupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge wa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kata ya Masisiwe Mheshimiwa mbunge alishaiongea zaidi ya mara tatu mwaka 2022. Baada ya kuongea tukaiingiza kwenye utekelezaji wa mradi wa Tanzania Kidijitali, na sasa tunasubiri katika hatua hizo hizo mbalimbali za utekelezaji zikishakamilika, kata ya Masisiwe itapata mawasiliano. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Jonas Mbunda.